Nafasi yake katika kampeni yetu ya Namthamini ambayo tumeizindua hivi karibuni.
Yes.
Unakwenda mwezi wa pili sasa, katika tukawa tumeizindua hii kampeni na kuanza kuzurura huku na kule kuwatafuta wadau, kuchangisha mabakuli ili waweze kutuchangia tupate vitaulo vya kike vya kujistiri wakati wa hedhi ili kumfanya mtoto wa kike asikose masomo. Kwa mujibu wa takwimu zilizofanywa, inafika kwa mwaka mpaka siku 60 mtoto wa kike anakosa masomo kwa sababu tu hana kile kitaulo cha kujistiri anapofika ule wakati wa hedhi. Sasa kwa sababu ana nafasi kwenye hii kampeni, tukamwalika kwa sababu wengi wanakuwa wana maswali, hawajaelewa vizuri juu ya hii kampeni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukasema sasa Bi Belinda Semtanzi si akuja ajibu maswali ya wananchi.
Yeah. Yes, niambie.
Kwa hiyo jukumu lilomleta hapa ni kujibu maswali ya wananchi walioyauliza.
Okay.
Na Yusta Msowoya alipita huko mtaani akakutana na wawili watatu wakauliza maswali.
Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo sisi hapa hatuna mbambamba wala nini.
Naka ugaigai hakuna.
Wala ugaiugai hakuna.
Kwa hiyo mnayacheza hayo na mie nitayajibu tu.
Swadakta.
Kwa hiyo si kazi yetu kucheza maswali ya ndugu wananchi, alafu wewe unakuwa unayajibu.
Hamna shida.
Ongeza bando ya leo.
Ndio.
Mhm.
Tunaanza na swali la kwanza. Taji.
Sa miaka 6, huu mwaka wetu wa 6 sasa, na lengo hasa ni kuhakikisha binti wa shule hasa sekondari. Tunajua primary wapo waliopevuka, lakini tulilenga zaidi sekondari ambako karibu asilimia yote wameshaingia katika kuziona siku zao.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuja, umedokeza pale mwanzo wakati unatambulisha kwamba wanafunzi kwa mwaka mzima wanakosa siku 50, wengine siku 60. Hizi ni takwimu za taasisi mbalimbali pia na hata serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tukaona kampeni hii ianzishwe ili kuhakikisha binti anabaki shuleni. Na kampeni hii inawalenga zaidi, tunajua mijini kuna nafuu katika upatikanaji wa taulo za kike, yes.
Vitaulo.
Kwa hiyo tukaona basi tuanzishe hii kampeni mwaka 2017. Tunajua mchakato ulivyoanza hapa, tukapeana kwanza elimu sisi wenyewe kwa nini hii kampeni, tukaelezana na sababu kama hizo nilizozitaja. Na pia tukaangalia ni jinsi gani tutafikia kwa ukubwa wake. Na tukajiwekea pia malengo kwamba kwa kila mwaka tukusanye taulo za kike kwa kuwatosha watoto 5,000. Tulijiwekea hiyo target. Kiukweli tulipoanza target tulifikia, lakini unaikumbuka corona.
Nakumbuka.
Corona ilituchengisha kwa miaka miwili, mwaka 2020 na 21. Tukufanya vizuri sana kwa kufikia ile target yetu ya watoto 5,000.
Watoto 5,000.
Lakini lengo lingine ilikuwa pamoja na ukusanyaji huo, Namthamini kampeni ni kampeni ambayo haina kipato. Kipato tunakipata kwa wadau wanaotusikiliza kama Frenki na wengineo. Yes, tunazunguka katika mitaa mbalimbali, wanaume kwa wanawake, wafanyakazi wa hapa East Africa. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi mpaka unafanya UMC pale kwa kujitoa ili mtoto wa kike.
Shahidi mwenzangu kabisa. Tena ni shahidi, na nafikiri pia msikilizaji atakuwa amewahi kutuona kwenye masupermarket, kutotembea kwenye makutano yale ya watu wengi wengi, wakati tunasimamaga pale kuchangisha.
Yes. Tunaomba na pia tunaomba pia kupitia vipindi vyetu kama hivi Mamamia.
Yeah.
Kwa hiyo Frank akae mkawa kula tuletee taulo za kike.
Kwa kweli,
Kwa
Na
kwa kweli.
kweli
mwaka huu pia Rita, tumejipanga pia kuwafikia target yetu, tumeweka 5,000 ile ile, lakini tukipata zaidi tutaenda mikoa mingi zaidi.
ndio tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo tumejiwekea mikoa mitatu, na mikoa mitatu ni Mtwara kwa mwaka huu, Ruvuma pamoja na Njombe.
Ambayo oh, jamani, na maslahi binafsi wa kunyumba
Najua MC Rita wakunyumba, Bombi Nyumbi, lazima tutafika huko Ruvuma.
nyumbi. Ndio hivi nimesikia miwili tu.
Na kingine mitatu Njombe, Mtwara,
Njombe kwa Mtaka jamani, ndio.
yes. Yeah, ni mtendaji na ni mdau mzuri sana Mheshimiwa Mtaka katika masuala ya elimu.
Yeah.
Na kwa kumjibu zaidi ni katika kugusa watoto wenye mazingira magumu, kwa sababu hizo tafiti zimeonyesha kule maeneo ya vijijini kabisa. Hata hapa mjini zipo familia moja moja, ila tunajua mjini at least mzazi anaweza kamudu, hata yule asiyemudu basi anaziona. Kuna maeneo tulifika Rita, huoni, yani mzazi anaonekana ana uwezo, lakini taulo za kike unazitafuta vijijini.
Ndio hazipo. Don't tell me.
Kwa hiyo bado kuna changamoto pia ya suppliers wa taulo za kike kufika vijijini, na hata zikifika tulikuta kama maeneo ya Kagera kule vijijini tulienda Ihumbwa, tukakuta taulo Ihumbwa, tukakuta taulo Kwanza wanaonekana wana uwezo, hata ukiangalia wanafunzi wako very smart darasani, lakini ukija taulo za kike mtu anakusimulia habari zile zile za kutumia vitambaa ambavyo si salama, lakini sio kana kwamba wazazi hawana uwezo sana, hazipatikani.
Don't tell me. Oh. Wapi? Ihumbwa. Pedi mno. Oh. Uwezo upo lakini vyenyewe havipo. Nafikiri sasa ni wakati utoe wito kwa hawa wasambazaji.
Hapa hapa mjini wapo, si tulienda wote Kigamboni.
Yeah.
Kigamboni mwalimu alituambia aliona vyoo vimeblock, kwenda kuzibua akakutana na watoto wanatumia
Mhm.
Mavitambaa.
soksi, taulo zisizofaa ambazo kiafya sio njema sana, na tunaona kansa ya shingo ya kizazi ni kati ya kansa zinazoongoza hapa nchini Tanzania kwa wanawake.
Yeah. Waathiri sana wanawake.
Kwa hiyo tunaangalia usafi zaidi katika eneo ambalo tunasema ni linaongeza idadi ya watu. Tunajua Watanzania kadri tutakavyoongezeka ndivyo tutakavyolijenga taifa letu.
Kumbe tunavyoenda nazo hivi tunafanya vizuri eh? Unakuta hamna pedi.
Unaweza ukaikuta kwa shilingi 4,000 wakati Dar es Salaam inauzwa kwa shilingi 2,000.
Oh.
Ehe, kwa hiyo hiyo ndio tofauti yake.
Kumbe kuna kasheshe hilo la bei kupanda kule.
Tunajua kasheshi yenyewe ni kwamba wazalishaji wengi, unajua viwanda vingi viko huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ni changamoto pia kwa wadau wengine, tusijazane hapa Dar es Salaam, tutawanyike, kuna fursa huko.
Ndio.
Kama wewe mzalishaji wa pedi unakaaje Dar es Salaam? Mikoani tumegundua kwamba kuna fursa hiyo, wasogezeeni huduma.
Kuna fursa hiyo. Ila sasa ndo wasio wanawapiga jamani.
Sasa umesafirisha, watu wanaangalia wewe si una biashara pia.
Ndio, pamoja na hayo.
Ukisafirisha kitu si unakiwekea hapo hapo. Lazima upate faida. Watu wanasema utafanya buku 4, lakini Kagera ushafika wewe.
Ndo mpaka buku 4 shoga yangu. No, sijawahi kufika.
Unaweza ukaenda ukasema hivi bado Tanzania mbali.
Sana.
Yes.
Mtoto wangu alikuwa anasoma kule.
Yeah.
Mbali.
Mm.
Lakini ndio hiyo, hilo ndio lengo hasa, kuhakikisha binti anabaki shuleni na kuongeza ufaulu. Na hilo tumedhihirisha kule Tura Sekondari iko Tabora, ambako mwalimu mkuu alisema jamani, hatujawahi kutoa wani kwa mtoto wa kike.
Tura iko wapi? Oh. Huh?
Mlivopita utulivu ulikuwepo hapa, mlipogawa utulivu ulikuwepo, tunaomba mrudi tena.
Mhm.
Walishukuru.
Oh, hivi Tabora tulienda mwaka jana ilikuwa au ulikuwa mwaka juzi?
2019. 2019 ndo tulienda.
Oh.
Kwa maana hiyo matokeo yale ya 2019 wani ya kwanza kwa mtoto wa kike ndo ikatokea.
Lo. Eh?
Wakasema sisi tunajua ni utulivu uliokuwepo, sababu watu walikuwa wanatoroka tu.
Sawa sawa.
Maombi ya kuondoka nyumbani ni mengi sana, lakini ukija kumuuliza, akiulizwa kibanwa, sema mimi nilikuwa katika siku zangu na taulo ndo issue kubwa, taulo salama. Ni issue kwa nafikiria anapata hofu sana.
Ndio. Ilijibu mlijibu kwa kina ile jumla.
Yeah. Inategemeana na kampuni. Inategemeana na kampuni.
Lakini haizidi shilingi ngapi?
Kuna kama 30,000 ni kiwango cha juu.
Haizidi 30, inafika cha juu kabisa.
Ehe, kwa hiyo ukishuka ile carton 25,000, wengine 20,000, wengine 30,000 kama hivyo, kutokana na kampuni.
25,000. Sasa huyu Frank ukienda kuweka kalikiti kwake ni 30,000. Anashindwa kununua pedi huyu, kujitoa.
Kwa hiyo anaweza akatoa kichwa kimoja na hiyo 30,000 akasaidia watoto wawili kwa mwaka mzima.
Sadaka yake. Imagine. Kwa hiyo Frank, we are serious about this, hatutanii, tunaomba utuletee hapa angalau linani limoja, katoni moja la pedi.
Yes. Ehe. Ehe.
Sasa kuna swali la pili kutoka kwa Happy birthday.
Eh,
Iko kavu hiyo.
Jibu swali la kwanza vizuri sana kutoka kwa Frank Mjeda. Hili hapa ni swali la pili.
Yes.
Habari, kwa majina naitwa Yasmini Kasim Makai, nakaa maeneo ya Kinondoni. Nilikuwa na swali inauliza, je, kampeni ya Namthamini imefikia shule ngapi mpaka sasa hapa nchini?
Shoga, unazo takwimu?
Ninazo kwa sababu kampeni hii tokea inaanza mimi nipo na nashukuru nilipewa fursa ya kuzunguka kwenye, ndio maana naweza nikakutajia shule na nini kimetokea.
Oh, good. Yeah.
Yes, tunashukuru sana kwa swali Jasmine kutokea Sinza
Yasmini. Ka Kinondoni.
Kinondoni.
Kinondoni, yes, hapa jijini Dar es Salaam. Ni kwamba kampeni mpaka sasa hivi tumefikia shule 65 katika mikoa 15, na kwa mwaka huu tukiongeza mikoa mitatu basi tutakuwa tumefikia mikoa 18.
Okay. Ina maana mikoa 18. Na Tanzania tuko na mikoa mingapi? 26.
Mikoa 26, sita, sita, kabla hii mingine ya kuongeza ongeza, lakini takwimu ni mikoa 26.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa tunataka kugusa Tanzania nzima, na si tu kugusa kwa namna ya kwenda, kugusa kwa namna ya kubadilisha. Maana tukienda sio tu tunagawa Rita taulo za kike, Pia tunatoa elimu. Kuna wazazi wana uwezo lakini tu anaona swala la taulo ya kike kwamba hahusiki, yeye anachojua ni kutoa hela ya maharage, nyama, mchele, unga, amemaliza.
Oh, hausiki. Kwa hiyo tukiwa specific ni wakina baba hapa sasa.
Hapo kina baba, hata wamama wengine, mama ametengenezewa mfumo kwamba unaachiwa hela ya mchele ya nini, huoni inayobaki. Na je, yes, na unaweza ukakuta ukizungumza na mwanamke mwingine anakwambia nina mabinti wanne na mimi mwenyewe watano, hela ninaoachiwa nikisema ninunue taulo ya kike ndo kama nilivyokuambia kule kwa mashemeji zangu Kagera kule, na hata hii unaweza ukaikuta Katavi tu, kama tutaenda Katavi, na maana umbali kutoka Dar es Salaam, yes.
Hamna bajeti ya mtoto. Ya nani Kagera.
Kwa maana hiyo unaweza ukakuta 4,000. Sasa 4,000 piga mara tano,
Bwana
Parefu.
parefu, alafu bado huduma nyingine, bado huduma nyingine, na hiyo ni kila mwezi, na hiyo ni kwa paketi moja.
hivi ndio nyie
Kuna wengine wanaenda paketi, wanatumia paketi mbili.
mbili ndio.
Ndio maana tumemwambia Frenki kwamba akileta box ya 30,000 ni wanafunzi wawili, kwa sababu mwanafunzi mmoja inabidi zile 15 pakiti tumpatie kwa mwaka mzima.
I say.
Ehe.
Kuna shule moja sijui nilisikiaga hii story mlikuwa mnazungumza. Nilipopeleka wakawa wanagombania. Wanagombania mama na mabinti zake wanagombania, wote wanataka watumie. Kwa hiyo mtoto anasema nikipeleka nyumbani hii kule na dada zangu na mama zangu tutagombania mama zangu wadogo. Kwa hiyo bora ikae huku huku kwa mwalimu.
Na ndo Yaha.
Ikifika mimi nitaenda kuchukua kwa mwalimu.
Hiyo ilikuwa ni Singida, lakini kwetu sisi tukipeleka tuna insist kabisa walimu tunaachia ndani ya uongozi wa serikali na maeneo tunafika, kwa sababu viongozi wa serikali wanakuwepo, kama madiwani, sehemu zingine wabunge wanakuwepo wakuu wa mikoa.
Changamoto.
Kuna wakati kama kule tulivyoendaga Tabora, mkuu wa mkoa alikuwa na sisi bega kwa bega kwa shule zote tulizozunguka. Kwa hiyo tuna insist zibaki shuleni kwa sababu akiwa shuleni binti anataka kwenda nyumbani, hatuhitaji akose masomo.
Oh.
Kwa maana hiyo sehemu nyingi unakuta sehemu zingine tunakuta kuna nafasi ya vyumba vya kuhifadhia, sehemu nyingine ya kuhifadhia ni changamoto, shule yenyewe ni ndogo, na unaweza ukakuta sehemu nyingine ambayo changamoto nyingine ambazo sisi tunaziona kama waandishi, unakuta tena tulikuta choo kimoja shule Singida kule, choo kimoja cha wasichana, choo kimoja cha wavulana.
Ndio.
Sasa you can imagine kuna wanafunzi wa kike 200 walikuwa 70 na kitu.
Nyie. Yani hapo naliona lingine la kutolea wito kwamba wadau wajitokeze pia kujenga vyoo
Vyoo na wadau wengine. Unajua swala la hedhi salama hawi taulo ya kike peke yake, inahusisha maji, sehemu ya kujisitiri, na ndio maana serikali ina mikakati sasa hivi kijenga shule inaweka chumba cha kujisitiri.
na shiriki ya kuna swala la maji jamani, cha kujistiri, kubadilishia pedi.
Yeah. Yes.
Ngoja tumsikilize huyo hapa, swali lake la mwisho.
Kipya, naishi Dar es Salaam. Binafsi naheshimu sana hii kampeni ya Namthamini na natamani kujua mwaka huu mna mpango wa kutembelea mikoa mingapi?
Nataka kujua. Huyu kweli msanii Mantomado.
Kama vile ana rap.
Yeah. Zangu.
Mimi nashukuru kwamba kampeni hii kumbe kwa maswali haya yanatuonesha kwamba kampeni hii imefika kwa tunaweza kusema watu wenye level tofauti tofauti, wasanii, watu wa nyumbani, wa baba, watu wa saluni na vitu kama hivyo.
Tofauti tofauti ndio.
Kwetu inatupa faraja.
Na nafikiri hili ulishalijibu mikoa mitatu.
Yeah, nimelijibu lakini nirudie. Kwa mwaka huu tumejipanga mikoa mitatu ambayo ni Mtwara, Ruvuma na Njombe.
Rudia. Ruvuma na Njombe. Hatari. Haya, wito wako mama.
Wilaya zamani hiyo ilikuwa, lakini
Wito wako mpenzi, wito wako dakika sekunde 30. Nyesi mnatupimia, wewe si unawapimiaga watu wakija studio.
kabla
Haya, sekunde 30.
mimi kwa kweli naomba mniongezee kwa sababu nilikuwa najibu maswali ya wasikilizaji wenu na mie nina jambo langu katika uchangiaji.
Dakika moja.
Dakika moja kwa haraka haraka kabla ya wito na kila kitu,
Sawa sawa.
Ndio.
ni kwamba ukitaka kuchangia kwanza pitia katika peji ya kwetu ya East Africa TV Limited ambayo ni www.eatv.tv.
Okay.
Ndio.
Ukishafungua tu pale utakuta katika baa ya juu kabisa Namthamini, ingawa kuna shosho nyingine, kuna vitu vingine, lakini nenda kwenye peji ya Namthamini. Ukifungua pale utaangalia, utaona namna ya kuchangia na utaona shule tulizotembelea na utaona tulizogawa idadi na kila kitu.
Sawa sawa.
Lakini mi wacha nikuambie tu kwamba ukiwa na hela yako ile, si unajua kuna masuala sim banking na vitu kama hivyo, basi unachangia kwa nambari 015043198 200. Hiyo ni akaunti yetu katika benki ya CRDB.
na jina ni Namthamini. Kwa hiyo tuchangie pale kiasi chochote.
Ndio.
Ukituchangia kuanzia 5,000 tutashukuru sana, utatupigia pushi sana. Lakini pia kwa upande wa M-Pesa ni nambari ya malipo ni 5999900, jina ni East Africa Television. Lakini pia kwa mawasiliano kama hajaelewa hivi vyote amekwama, ni 0787 63 33 13. Hii ni namba ya kutupigia na kutuuliza na kutuma ujumbe kwamba inakuwaje hapa nimefika nashindwa kuchangia. Lakini kikubwa zaidi tuko Mikocheni, eneo la viwanda hapa, sio mbali sana na Mwenge. Kwa hiyo karibu na taulo zako, akiwemo Frank, si ndio?
Sawa sawa. Amesema, ameahidi hapa. Anasema hivi, mimi nitaleta katoni 2 za taulo hapo studio, maana hata mimi nina binti yangu na natambua thamani ya binti yangu.
Wow. Wow, wow.
Kwa hiyo tuna katoni 2
Safi.
Aha, katoni mbili.
kutoka kwa Frank Mr Professional Kali.
Namshukuru sana kwa sababu ametusaidia mabinti wanne kwa mwaka mzima.
Yeah.
Yes.
Sasa useme utaleta lini? Tuandae maandalizi ya kukupokea boss.
Maandalizi
Tuite tarumbeta mwenzangu, tuite Kigoma.
na wajua nye, wito wangu ni jamani, mmeniambia wito wangu kwa Watanzania wote, kwa sababu hii kampeni ni kampeni ya charity.
Naam.
Charity tunasema ni tunajitoa sisi wenyewe, tunachangia hata humu ndani tunachangishana humu ndani, kila Mtanzania.
Ndio.
Kumbuka kugusa maisha ya mtu kwa kila maisha yako wewe, chochote unachokipata, 500, 1000, 2000, 5000, mwenye 30,000, mwenye hata milioni, tunakukaribisha uweze kuchangia na sisi katika kampeni hii. Asante.